Naona Wairani wao wanapokea tamko kwa kiongozi wao mkuu kabisa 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 Ayatollah Khomeini, ambao ni kiongozi wa kiroho. Sasa Afrika ndio hiyo kitu imekosa, na hiyo ndio kitu inaleta matatizo makubwa. Afrika haina nguzo ya nne, yani dini, na kama ipo sio ya hapa. Naona eh? Na ndio maana unasikia Afrika kunakuwa na mizozo na migogoro mikubwa kuhusu dini ipi tutawale. Hakuna binadamu anaweza ishi bila dini, yani imani. Kwa maana imani iko ndani ya utamaduni. Nilishasema huko nyuma, utamaduni unabeba vitu vitano: ital, yani nidhamu iliyotukuka; spiritual, elimu ya kiroho; live it, njia ya maisha; culture, yani utamaduni, pamoja na material, yani njia za uchumi. Sasa hizi zote Afrika kama tunazo hizi ngome tano nazozungumzia, ital, live it, culture, haina spiritual lakini ina material. Hii neno hii spiritual hamna, ziko nne. Mataifa yote duniani yanaongozwa na hizi nguzo tano pia za mwongozo wa nchi. Sasa Afrika inakuwa ni nne: ital, live it, culture and material. Hii spiritual haipo kwa sababu hatuna hekalu la maombi, hatuna elimu ya kiroho. Tukitaka elimu ya kiroho lazima tuchukue ya wazungu au ya Waarabu. Unaona eh? Ikaleta mkanganyiko barani Afrika. Wengi wakanogewa na mitaala ya Kiarabu, wengine wamenogewa na mitaala ya Kizungu. Lakini mitaala yote hii miwili imefundisha watu kwamba Uafrika ni ushetani ambao hauna nini? Hauna dini. Mapokeo haya yamefanya Waafrika hususan hata wanasiasa wenyewe kuichukia Afrika. Ndio maana unaona kama ukienda nchi kama vile Kongo ni machafuko, wanasiasa wengi wa Afrika wamekuwa hawazipendi nchi zao, wamekuwa wanafanya kazi tu kwa sababu mali zao na rasilimali zao ziko Afrika, lakini roho zao ziko nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo utaifa wao, wananchi wengi wa Afrika, utaifa wao ni wa kigeni, uraia wao ndio wa nchi zao. Kuna methali inasema, ukienda kwa Waroma lazima uishi kama Waroma waishivyo. Je, na wao wakija kwetu? Kama kiongozi wa Afrika ataishi kama Waroma waishivyo, na akienda kule kwa Waroma anaishi kama Waroma waishivyo, na akiwa huku kwetu anaishi kama Waroma waishivyo, na Waroma wakija huku wanaishi kama wao waishivyo, lakini hawaishi kama sisi tuishivyo. Unafikiri nani mtawala? Na hii kwa watu wote, kuanzia watu wa Middle East na kwa watu wa Ulaya Magharibi. Ndio maana ninasema wazungu wanaotuheshimu sisi ni hao Ulaya Mashariki, ambapo hawajatuletea elimu ya kiroho, ndio wanaotaka kutukomboa hata spiritually sasa hivi.